Sijui kama umeona hiyo video ya Karangu akilia kwa interview ya Muhia wa Maingi, mahali ambapo alikuwa anasema, "I feel for my kids. Oh, sasa watapata a new daddy because Triza moved on. Triza chose to move on." Sasa Karangu hapa ameanza kuingisha ma feelings akiwa kwa interview anasema, "Oh, you know the only people that I care is only my kids." Sasa watu kwa comment section wamechangamkia wakamwambia, the only way that you can show love kwa watoto wako is by only, it's by only, nataka usikize hapa, it's by only respecting their mother and showing love to their mother, Triza mamake Muraya. Karangu kaha. Karangu, nimekuita mara ngapi? Kuja hapa. Useless. Sikiza this particular video.
Vizuri, hana maneno mingi, unaona ai.
My guy, goja niwachezee. Oh my, what is happening here?
Esha.
What is happening here? Goja niwachezee that particular video. It's very, very interesting. This one.
Wacha tu nisaidie haka.
Kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ, no rũciũ rwa ciana ciakwa.
Okay.
I can do anything for my kids.
For your children.
Yeah.
Right. One
Si unasikia Karangu hapo amesema, "I can do anything for my kids," but you are not showing them love. Sasa you are showing them love by having another baby mama. Hiyo ndio kuwa show love. You know, let me tell you how kids understand this and how big people understand. Huh? You know, sisi watu wakubwa tuna understand chenye huanga ina happen, mkiachana mmeachana, hiyo tuna understand, but watoto hawaja understand. Karangu, you should know this. Triza has moved on. Amepata msee wa kumchapa tarimbo, so dry spell haitamumaliza my guy, because wewe kwa akili zako ulikuwa unasema, "Oh, dry spell itaenda kumaliza Triza mamake Muraya and it will be not something good." No, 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 no. It's cool. Venye wewe ulienda ukatafuta huko, ukaenda ukaenda ukatafuta ukapata Karo. Si ulienda out of the way ukapata Karo. Hakuna mtu alikuuliza, but right now people want you to take responsibility. Alafu ujue kitu moja, hakuna favor unafanya ya kulipia watoto wako school fees. Hakuna favor. That is your responsibility. Hakuna favor unafanya wakati you are taking care of your own kids. Hakuna favor. So usikuja sema, "Oh, but I usually take care." No. Wakati ulikuwa na dinyana, huku unajua these particular responsibilities zitafuata. Mr. Karangu, of all the people, Karangu kaha. Because it seems unajaribu kuriaria kwa social media kitu yenye haiko. "I can do anything for my kids." Let us listen to the video.
Okay.
I can do anything for my kids.
For your children.
Yeah.
Right. One thing people misunderstand about you. Ũndũ tu andũ ma misunderstandaga makuoyaga ũrĩa gũtarĩ.
Nĩ maheagwo ndeto nyingĩ ciakwa mageciria ndĩ mũru, no matiũĩ. I wish mũthenya ũmwe no tũikaranie nao othe thĩ.
Atikũĩ.
Mamenye ndikoragwo hana ũguo meragwo. Yeah.
Ũngĩrwo ũcagũre gatagatĩ
Kuna mtu aliniambianga a narcissist huanga anajaribu kuprove yeye siyo mbaya. A narcissist huanga anajaribu kuprove yeye siyo mbaya. But there is one particular thing Karangu huanga una miss. No matter how you try to tell your story, we will never understand because uliacha mwanamke ambaye ulikuwa umeishi kwa ndoa na yeye miaka 10, ukamfanyia madharau to an extent alikuwa anaenda kujimaliza. Kwanza Mokorino. I know. You know chenye ungefanya Karangu. Wacha saa nikuambie saa hii saa hii. Okay. Maybe Mama Muraya hakuangi poa venye sisi huanga tunadhania ako. Because kila mtu anakuanga na mashida zake. But at least ungetupeleka pole pole. Aje. Kwanza umpeleke therapy because that girl was traumatized. Alikuanga amekondeana kaa kitu ingine. Kuchapa.
Unajua kuna ile kukonda ile ya nime lose weight, saa hii niko comfortable, na kuna ile kukonda ya hey, huku hata sikurangi, ma stress ni kibao, naenda kumalizwa huku na ma stress. You know, kuna that particular thing na kuna the other side. My guy, my guys, I don't know, sijui kaa nyinyi mnaona chenye naona. Kuna mtu alisemanga watu wakiachana huanga unajua the problem ilikuanga nani, because utaona the change. So mimi hapa naona Karangu was the problem. Why? Because wakati mliachana, Triza alianza kunona, Triza alipata confidence ya kuingia kwa social media. Do you know, for you to be seated here talking things on social media, akili yako lazima ikuwe stable, lazima ukuwe ready hapa, yani lazima pakuwe fresh, yani you can tackle anything, you know that. Sasa Triza ile confidence ako nayo hadi ameintroduce Waihinda Rĩrĩ. Hey, that's crazy. Crazy. Congratulations, Triza. By the way, she made us proud because right now a girl toto is in love. Na hakuna kitu, hakuna feeling nzuri kaa hiyo of a girl toto falling in love, getting in the vibe. You know, that particular feeling. Oh, ni kiundo interesting. Very interesting. You should see that. You should see that. A girl toto falling in love. Hey. Mimi hata sijaiona press yenye Karangu anaitwa interview, anajaribu kuongea hiki haki make sense, anajaribu kusema hii ingine hai make sense. Like hii interview ilifanya na Mũhĩa wa Maingi, they were trying to prove a point yenye haikuwa inaprovika. Hii nao mwezi watakapata. Kujeni hapa kwanza nyinyi. Nyinyi wote wawili, kujeni hapa. It is so bad that hao wote wawili wameweza kukaa pamoja wakifunzana jinsi ya kukua marefu marefu. Yaani wao ni mapoko. Isapoko, isapoko, POK. You should know that. Ma POK wawili. Karangu na Mũhĩa wa Maingi. Sorghum of many. By the way, nakuja na chai ya sorghum. Sorghum kuna mahali alichomwa, but I'll tell you on the next video. But hey, sorghum. Sorghum anakapitia kwa social media. But wacha tumalize hii video ya Karangu.
Ka ũini wa gospel na philanthropy gũteithia, ũngĩcagũra kĩ kana ũngĩoya ciothe?
No njoe cierĩ. No gũteithia nĩ kwega gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ũrĩa wekĩra mũndũ wĩkagĩra Ngai. Nake Ngai nĩ agocagwo mũno hĩndĩ ĩyo weka ũndũ ũcio. Kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ,
Hiyo nao sikudanganyi. Hey, hakuna kitu ngumu kaa philanthropy. Philanthropy hii ya kusaidia watu. You know, ili usaidie watu lazima ukuwe sure hawatakujaji. But sijui kama ushawahi notice mtu yeyote ambaye amesaidiwa huanga anaongea vibaya kwa social media. Okay, kama watu ambao wamepatiwa maybe unga, wamejengewa nyumba, lazima watakuja kuongea vibaya. That is the thing. But sisi hatunanga na hiyo shida. Shida yenye tunakuanga nayo Karangu, maybe kuna watu wanajifanyanga philanthropy, lakini wao wanataka kuiba pesa hapo. Kumechangwa 1.1 million, wao wanachukua 400,000. Yani kuna kuanga na kawizi kana kuanga in between. That is what we are always against. But wewe unakuanga so very emotional. Uko zile za like, oh, but you people, kwa nini mnanitoka viboko? Kuja hapa. Now, there is another video of Karangu being asked something to do with marriage.
Ĩĩ, harĩ icio ithatũ.
Oyo kĩũĩ kwa kina ndoa hakunanga mchezo. But it works. Marriage works.
Mwesikia ameulizwa aje? What do you fear the most? Amesema ni marriage.
So kwa kina ndoa is the problem because amesema mimi marriage ni kama inaniumiza, so inamaanisha wewe na Karo you are just there pretending to fall in love ili kuwekeana huku kiwaru, na nilijuanga tu.
What's harder gatagatĩ ka indo ici ithatũ, marriage, ministry kana mbeca?
Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno.
Ĩĩ, harĩ icio ithatũ.
Oyo ũkĩũĩ kwa kina ndoa hakunanga mchezo. But it works.
Ni mbaya.